Wanasemaga ukiona siku za kulia zipo, basi ujue na siku za kufurahi zipo vile vile. Harmonize yuko sehemu nzuri sasa hivi na ana furaha kweli kweli, ikiwa anaendelea kuisherehekea kolabo yake ya kimataifa. Nazungumzia Single Again Remix akiwa amemshirikisha msanii kutoka Nigeria Ruger. Jana alifanya party kubwa sana pale nyumbani kwake Konde Village na alialika waandishi wa habari. Sisi pia tulikuwepo pale, tulienjoy kweli kweli, kila mtu alienjoy kwa nafasi yake kuwepo pale, lakini pia kupiga interviews mbalimbali. Baadaye party ikahamia baharini kwenye yachi. So ya uliona watu kadhaa walikuwepo pale kusupport, wakina Kalisa, wakina Faiza Case, wakina Tundaman na wengine wote ambao uliwaona walikuwepo, au pengine hukuwaona, lakini kulikuwa na watu kadhaa ambao wana ukaribu naye. Sasa leo pia party inaendelea pale Konde Gang, ila media hatupo pale, haturuhusiwi kuwepo, hatujapewa mwaliko. So anasema kuna part na ameita all white part kama kawaida, Konde Gang all white part, na anasema anatamani kumuita Mwijaku, Baba Levo pamoja na H.Baba. Yaani anachotaka kujua ni kitu kimoja tu, ni nani ambaye alikuwa upande wake kwa ajili ya maslahi na nani aliyekuwa ni rafiki wa kweli, yani rafiki damdam. So yeah, kupitia ukurasa wake wa Instagram kama kawaida, Harmonize kwenye Insta story ameandika hivi: leo nina furaha ambayo inaweza nifanye nimwite Mwijaku, Baba Levo na H.Baba pamoja. Leo ndio utagundua nani alikuwa kwangu kiunafiki na nani alikuwa upande wangu kimaslahi binafsi. Nataka kujua nani alikuwa mshikaji wa kweli kati ya wao. Anasema kati yao. Okay, afu anaendelea kuandika atakayewahi kufika na akavaa akapendeza na nyeupe zake vizuri kabisa, huyo ndio mumzingatie zaidi. Akanyosha mikono alafu anasema mjue kabisa alikuwa rafiki damdam. Leo anasema leo Konde Gang. Anasema okay, anasema leo Konde Village. No medias, no recording for memory. So yeah, Harmonize anajiona anatamani kufanya kitu kama hicho kwa sababu maybe people they are fake a lot of time and he want to know who is real, who was real, and who is real and who was real. You understand? So ana pati yake pale, na kama kawaida Konde Gang ni mapati mfululizo wa mapati, kwa sababu yuko kwenye lea nzuri ya furaha. Unajua kupata mafanikio makubwa kama ambayo ameyapata yeye kupitia kolabo yake. Unajua hajafanya tu kolabo na msanii. Nataka nikukumbushe kipindi ambacho Davido alifanya kolabo na Meek Mill. Davido alilalamika na wote tulikuwa tunaona Meek Mill alikuwa support, lakini pia hiyo nazungumzia no fans. Meek Mill mwenyewe kwenye video utafikiri amelazimishwa na nini, lakini Ruger umemwona kule ndani anacheza, alafu challenge anafanya kwenye page yake ya Instagram, ana post. Do you understand this thing kwamba unafanya kazi na mtu ambaye anaku appreciate? So Ruger ameonyesha ku appreciate, Harmonize naye ana entertain hii collabo. Unafikiri siku nyingine akiomba collabo kwa Ruger itakuwa ngumu? Kwa sababu ame worth hii collabo. But anyway, issue kubwa ya msingi ambayo ilinileta hapa ni kukwambia tu Harmonize anataka kuwaalika pamoja H.Baba, Mwijaku pamoja na Baba Levo. Do you think Baba Levo ataenda? Mwijaku anaweza akaenda kwa sababu he don't care. Alikuwa anasikiliza Single Again Remix na ana enjoy kabisa. H.Baba, I'm not really sure. But Baba Levo, woo, I don't know. Just drop your comment there. Mimi naitwa Sarafina Jerry. Hii ni E-Trending ya Rick Media. Bye bye.